Anasumbukia ndoa yangu. Wa milele milele Mungu wa uzima ni nani? Wa milele milele Mungu wa uzima ni nani? Anazungukia maisha yangu. Anazungukia watoto wangu. Anazungukia mume wangu. Anazungukia mke wangu.
Amen. Sasa kwa wakati huu nitawakaribisha kwa sababu sasa kanisa la Jordan ni kanisa ambalo linaheshimu ndoa. Ni kanisa ambalo limebarikiwa. Najua tulikuwa tunachekelewa tunahudumiwa na bachelor, si ndio? Sasa hata mimi nina furaha kwa sababu sihudumiwi na bachelor tena. Nahudumiwa na mke na bibi. Bwana na mke. Nyumba ambayo imesimama. Asante, karibu.
Amen.
Karibuni nyote.
Amen.
Asante, mtuambie jambo. Mlipotea.
Nilipata mke.
Asante.
Nilitamani.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nikisimama hivi sina budi kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa umbali ambao amenitoa na umbali amenifikisha. Mimi nawashukuru wana Jordan kwa sababu niliona upendo tangu nilipoingia katika kanisa hili, nilipoalikwa na mtumishi wa Mungu. Niliona upendo wa ajabu ambao hata kule nilikuwa nashiriki, huo upendo haupo na hata sasa haupo tena. Nashukuru upendo huo, kupitia kwa upendo huo mlinipenda wakati niliingia hapa. Mtumishi siku moja akanisimamisha akasema, huyu ndio mpenzi wangu ambaye nimepata. Nashukuru licha ya vita, licha ya mambo yote. Nashukuru kwa wale wote ambao waliniombea, wenye walisimama nami kwa maombi, wenye walisimama nami kwa kifedha, wenye walisimama kwa kila jambo, wenye walishughulika, wenye walilala nyumbani, wenye walifanya kila kitu. Nawashukuru. Nasema Mungu tu awazidishie na Mungu awabariki. Wenye bado hawajaunganishwa na waombea pia nanyi, Mungu awafungue 2017 iwe mwaka wenu. Mbarikiwe. Kwa majina ni Evelyn Otenyo. Mbarikiwe.
Mimi ndio Evelyn. Mimi ndio yeye ni
Kwa majina ni Apostle.
Bwana Yesu asifiwe. Esindu syanje sino. Embu umbese mukhasi. Jamani, Mungu wa neema wabariki. Singeweza peke yangu. Nalipendezwa naye. Wengi wanawake wamefanya vyema, lakini yeye amezidi wote. Kwangu mimi, wanawake wengi wamefanya vyema, lakini yeye amezidi wote. Asante na waheshimu. Naheshimu Mwalimu Robert, ulipoanzisha mradi wa harusi, hakika ulifanikiwa. Mungu akubariki. Naheshimu steering committee, mlisimama pakubwa, mlifanya siku yetu ikametameta. Naheshimu wasimamizi, mlijitolea katika hali zote, especially huku walitoa wanaume, wanaume wa nguvu wako Jordan. Amen. Naheshimu first couple, mlijitolea. Saa hii niko na certificate, iko na sahihi zenu. Mlifanya siku yangu ikakuwa siku kubwa. Mungu awabariki kanisa, Mungu awainue. Sasa nimekamilika. Najua leo nilikuwa nataka kuvaa red na blue na yellow. Akaniambia ni kukala clash. Akanitolea nguo zenye nilikuwa nimetoa, akasema hapana, ni hizi. Mimi nakuanga color blind. Nimekamilika. Asubuhi sijawahi tamani chai, lakini amepika juzi chai tamu mpaka nikatamani chai. Nimeanza kukamilika. Huwa ninaabudu ndio nifundishe ama ndio niombe. Leo hii ameabudu nikasikia ni mimi naabudu. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa kunipa mke. Mmesimama nami. Jamani, mkimchokoza mmechokoza mimi. Mkimsengenya mmesengenya mimi. Mkinung'unika Kwake nimenung'unika kwangu. Na yeye akiwakosea, amekosea watoto wangu. Tuheshimiane, tulinde mipaka. Na wasio na ndoa Mungu awabariki na ndoa. Na walio na vita kwa ndoa zao Mungu awapiganie. Nawapenda. Nawapenda. Dali. Kuanzia leo hili ndilo kanisa lako. Najua unaweza kuwa ulikuwa kule, labda kwenu kuna vinanda vitamu, labda kwenu mnakola tamtamu, lakini hapa sasa ndio kwako. Niambie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwetu kulikuwa na vinanda ndio, lakini hakukuwa na upendo.
Oh, sasa hapa kuna upendo. Sasa mimi na yeye tumepika chakula chenye nataka niwapee. Mtaniruhusu niwapee? Kuna chakula. Si ndio? Umbali umenitoa kwa dakika 2 alafu mimi niwapakuli. Yeye anapakua na mimi niwalishe. Umbali umenitoa.
Usimame tafadhali.